Take a verse where we are, where our theme is coming from. So open with me the book of Colossians chapter number 3. Colossians chapter number 3. Chapter number 3, verse 5. But I will read from verse 1. You are raised from the dead with Christ, so live for what is in heaven, where Christ is sitting at the right hand of God. Think only about what is up there, not what is here on earth. Your old self has died, and your new life is kept with Christ in God. Yes, Christ is now your life. And when he comes again, you will share his glory. So put everything evil out of your life. Sexual sin, doing anything immoral, letting sinful thoughts control you, and wanting things that are wrong. And don't keep wanting more and more for yourself, which is the same as a worship of false god. God will show his anger against those who don't obey him, because they do these evil things. You also did these things in the past when you lived like them. May God bless the reading. Amen. Now, we are looking at Paul, and Paul is writing this book of Colossians to a church in Colossae. And when Paul was writing this book, one thing you need to understand is Paul was in prison. He is writing the book of Colossians while in prison. Yaani alikuwa akiwa ndani ya jela. Hapo ndio alikuwa ameandika kitabu hiki. Na alikuwa anaandikia Wakolosai. Akiandikia Wakolosai, tuna mambo ambayo yalikuwa yamechibuka katikati ya kanisa ambalo lilikuwa limefika kule. Kitu cha ujue hapa ni kwamba Paulo mwenyewe hajafika Colossians, hajafika kwa hili kanisa la Kolosai. Hata yeye mwenyewe hajapata wakati wa kukanyaga kule Kolosea. Kwa hiyo akasikia akiwa ndani ya jela ya kwamba tuna mambo, tuna false doctrine, mafundisho machafu ambayo yanafundishwa katika kanisa, ambayo yalikuwa yanaendeshwa na watu wale ambao walikuwa wanajiita wenye dini. Walikuwa wanafundisha haya mambo mabaya, wanafundisha ndani ya kanisa. Na maneno haya yalipomfikia, ndipo Paulo akakaa chini akaandika hii barua kuandikia Wakolosai, kuwaonya dhidi ya kushikilia haya mafundisho ambayo yalikuwa ni ya kupotosha. Bwana Yesu asifiwe. And so Paul is writing this book after receiving the reports that they were struggling with Christological heresy. Now, they are struggling with Christological heresy. Christological heresy is an opinion profoundly or at odds with what is generally accepted. What people can accept. Kile kitu ambacho watu wanaweza kubali, ambacho ni kizuri, mafundisho ambayo yanavutia, mafundisho ambayo yanapanda mtu katika wokovu. Sasa alikuwa anaandika akijaribu kuwaonya dhidi ya kufuatana na hii heresy, ili kuchukua mafundisho ambayo yalikuwa yanaharibu kanisa la Mungu. Kwa hiyo alikuwa anaandika hiki kitabu kuwaonya warudi katika ule mwelekeo ambao Mungu alikuwa amewapea. So the church at Colossae was under attack from false teachers. There were a lot of false teachers who had come up and they were teaching this thing, trying to degenerate the deity of God. They were trying to bring down the supremacy, ukuu wa Mungu. Walikuwa wanajaribu kuharibu ya kwamba Mungu aonekane si kitu tena, ya kwamba Mungu aonekane ni Mungu yule ambaye anafuata sheria. Na tulikuwa na sheria zile ambazo zilikuwa zimewekwa pale. Na ukumbuke ukisoma mlango wa pili ambao hatutasoma kwa sababu ya muda, hawa watu walikuwa wamewekewa sheria kuu zile ambazo walikuwa wafuate.
Lakini yeye anaandika na kupinga, anaandika na kuwakataza, kwa sababu tuna wengi wale ambao walikuwa wametahiriwa, ndio tuna wengi wale ambao walikuwa wamempata Mungu, wanakiri ya kwamba wameokoka, lakini wanapotoka wasonge kando, matendo yao, maneno yao, mavazi yao, vitu vile ambavyo vinafanyika havienendi na mtu yule ambaye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuokoka si mavazi tu, kuokoka si kutahiriwa tu, kuokoka si kukaa kwenye dini, kuokoka si kujifunga kitambaa, kuokoka si kutembea katika unyenyekevu, bali kuokoka ni kumkubali Yesu Kristo aingie katika moyo wako. Wakati Yesu anaingia kwa moyo wako, matendo yako yanabadilika, mienendo yako inabadilika, kuongea kwako kunabadilika, njia zako za kutembea zinabadilika kwa sababu umeokoka. Kwa hivyo Paulo anapowaandikia alikuwa anawakataza na kwamba there was a lot of false teachers, wale ambao walikuwa wameinuka, na hao false teachers walikuwa wamekwamilia dini sana, wakawa wamekwamilia mambo ya kidini, mambo ya religion kuliko kumkwamilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So Paul was writing to show these people that the nature of Jesus Christ and the Creator and the Redeemer was not negotiable. That you cannot negotiate your salvation. You cannot negotiate knowing God. That when I know God, that hakuna mtu mwenye atakuja kukwambia kwamba mimi nimeokoka, lakini nikifika hapa mpaka niandamane ama nifanye matendo ya watu wengine yale ambao wanafanya. Alikuwa anawakataza that once you are saved, you cannot negotiate with your salvation. You receive the salvation once and for all. Once you are saved, hauwezi ukaenda tena kusema kwamba unataka uokoke. Tuna watu wengi, vijana wengi, baada ya kuokoka, hiyo Jumapili nyingine bado utampata anaokoka, hiyo nyingine bado utampata anaokoka, wakiitisha altar call anaokoka. Kwa sababu gani? Angali anatembea kwenye giza, angali anatembea kwa mambo ya dunia. Kwa hiyo alikuwa anaandika kuwakataza ya kwamba tunapokwamilia katika dini, tunapokwamilia katika maneno ya kidunia, basi tunapoteza ule wokovu ambao Yesu Kristo alikuwa amefilia pale kwa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. So he was writing these things. It was a critical to him that which the church knew God in his greatness and glory rather than in the deficient view given to them by the false teachers. So the false teachers were presenting a different view. What was not known, what was not recognized, what was not to be embraced. So when Paul was writing this, he was presenting Christ as the center of the universe, not only an active creator. Hakuwa anataka tu kutuonyesha kwamba Yesu Kristo ndiye aliumba dunia. He was not only as an active creator, but also as a recipient of creation in his taking on human flesh. So God is the recipient of salvation. God is the recipient of the creation. Yeye ndiye alikuumba. Na kwa hivyo unapotoka katika ulimwengu, unapojitenga na mambo ya kidunia, unakubalika kuchukuliwa na Yesu. Na Yesu anapokuchukua, the wildness that is living in you, it ceases to happen. It ceases to exist. Bora tu umeokoka, umekiri ya kwamba umeokoka. Yale mambo ya kidunia ambayo sisi tumejifunga kwayo, haya mambo yanaisha yenyewe, kwa sababu wewe si mtu wa dunia, wewe ni mtoto wa Mungu ambaye ameokoka, ambaye anamtambua Mungu. Kwa hivyo mienendo yako, mavazi yako, njia zako za kukaa mpaka ziambatana na ule mwito ambao Yesu alikuumbia ndani. Bwana Yesu asifiwe. That God takes your creation. When you see things that are happening in this world, you wonder. Unashangaa kwa sababu gani? Unapata mwanaume kwa mwanaume wanaoana. Unapata mwanamke kwa mwanamke wanaoana. And there's a lot of things that are happening, that are cropping up. The things that are cropping up, they make us to belong to the world. And he's saying, because God is the creator of everything, He is also the recipient of your creation. God wants to receive you as a person who knows Him, as a person who is walking in the integrity, a person who loves God. Ndio maana alikuwa anaandika. Kwa hivyo alikuwa anaandika hili kanisa kuambia maneno haya. And Christ was Fullness of deity. That as much as we will say, I'm not seeing this God, God is supreme. God is spirit and he is operating in your body. Anatembea ndani ya mwili wako. Kwa hivyo alipokuwa akiandika, alitaka kuonyesha kwamba God is God who contains the invisible God. So when you are full of the Spirit of God, when you are full in the Holy Spirit, umejazwa na Roho Mtakatifu, huyu Mungu ambaye unasikia tunasema saa hii, itakuwa ni rahisi kwako kumjua, utamtambua. Kwa sababu gani? Wewe hauko tena katika ulimwengu, bali umemchukua huyu Yesu Kristo, na unapomchukua Yesu kuja kukaa ndani mwako, atakuonyesha mambo mazito ambayo wewe mwenyewe hauyajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we need to know that believers have died with Christ. So we need to die to our sins. Kwa sababu angalia, ukiuliza hapa watu wote, karibu wote wenye tuko hapa tulibatizwa ndani ya maji. Na tuna wale ambao wanaamini katika ubatizo sana, ya kwamba kwa sababu mimi nilibatizwa, kwa hivyo I receive all the citizenship of heaven. We have those who will go wachukuliwe maji wawekewe hapa kwa kichwa. Haya maji yanapoteremka hivi, hawa wanahesabu ya kwamba hao ni watoto wa Mungu. That is contrary to what the Bible is saying. When Paul was writing this, he was trying to speak against this false doctrine whereby people will be walking with a card, baptismal card. Yaani naona ya kwamba wakati mimi nitakufa, niko na kadi ile ambayo itanipatia kibali chao kunizika. Na wengi wakawa wanaamini ya kwamba kwa sababu nimebatizwa ndani ya maji, mimi sasa ni Mkristo. It has more to do with that. When you are saved, ndiyo utabatizwa ndani ya Mungu, ndani ya maji. Lakini tuna ubatizo wa Roho Mtakatifu ule ambao unakuja immediately. And that's why God says that when John the Baptist was coming, alikuwa anabatiza watu ndani ya maji. Lakini kukuja kwa Yesu Kristo, Yesu anapokuja, yeye anakuja kubatiza katikati ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. He had come to baptize people with the Holy Spirit. So when you receive Jesus Christ, you don't have to walk with the people who belong to the world. But you have to walk with the people who knows God. Wale ambao wanamtambua Mungu, wale ambao wanajua Roho Mtakatifu anakaa ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. And that's why anatuambia kwamba that because we died with Christ, we also need our sins also has to die. Zile dhambi ambazo tunafanya mpaka zikufe. Unajua, when our youth pastor was preaching, alisema dhambi ni nyingi na si lazima uwe umeua ndio tuite dhambi. Mtu ataniuliza, the kind of fornication that Paul is speaking about, I don't do it. But we do it unknowingly. And that is why we are here. We want to find out how do we do it. Because most of us, we engage into hookups. Utakuwa hooked up. Uko hapa Kamkuywa, lakini utaongea na mtu aliye hapa mwenye haujamjua, upande gari kutoka hapa uende mpaka Nairobi. Na huyo mtu humjui, amekuhook up. Most of us here, we have smartphones. Utachukua hiyo smartphone na uangalie hivi, ukutane na mwanamke amepiga picha kwa uchi pale, upotelee kwa huyo mwanamke, umwangalie, umwangalie, you are admiring the lady. Fornication, lust. Those are the things that Paul was writing to these people. That despite the fact they were saying they are saved, they know God, but still they committed sin. They hold on to the law that was there, that I have to be circumcised. Everybody was struggling to take a son to be circumcised so that akuwe na belonging. But look at these people, despite the fact they are being circumcised, but they were not walking in the integrity of God. We can be here that we are saying we are children of God, we belong to God, we go to the church, we are Gethsemanians, but we don't walk in the integrity of God. There we are sinning. We don't belong to Him, but we belong to the person who is in the world. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba sisi ni Wagetsemani, hatuparticipate kwa vitu vingi, hatutaki maneno mengi, lakini tuna vitu vidogo vidogo vile ambavyo tunafanya ambavyo vinaturudisha katikati ya dhambi. Kwa hivyo Paulo alikuwa anaandikia hawa watu, he was writing to them, and the Bible says, and what we are seeing, we are saying this, that we need to know that believers have died with Christ, so we need to die to That are motivated by our Christian love. Ndio maana unapopelekwa ndani ya maji wanakuambia unakubali kukufa na Yesu na kukufufuka na Yesu. That is the biggest thing. That you die to sin and then you are resurrected as a new creature. And that's why Paul, this same Paul says that when I was a child, I used to do things childishly. Ningefanya vitu kiutoto kwa sababu nilikuwa mtoto. Lakini sasa nashukuru Mungu, mimi si mtoto tena, bali mimi ni mtu mzima. Naweza fanya vitu vya mtu mzima. Naweza fanya vitu vya mtu yule ambaye ameokoka. Nilipokuwa sijaokoka, nilitenda dhambi, nililala na wanawake, nililala na wanaume, niliiba, niliua, nilitumia drugs. Lakini sasa mimi nimeokoka, sitarudi kufanya hivi vitu vya kitoto, maanake havina mwelekeo mahali vinanipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anatuambia kwamba you have to be raised by Christ. Praise God. Now Paul says, if you go back to verse 5, he says, so put, we are surrounded by the cloud of witnesses. Let us put aside anything that is going to entangle us, anything that is going to pull us down, anything that is going to make us not run the race. We are in the race, and the people who are going to win, people who are going to receive the crown, are people who know God, people who believe in the Lord. Hao ndio watu pekee wanaenda kupokea kipawa kutoka kwa Mungu. Ndio maana anasema kwamba kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, wacha tukaweke kando anything, chochote kile ambacho kinatuzingia, kinatuzuia tusikimbie hizi mbio tukafika tamati, kwa sababu tamati yetu tunangoja yetu kuja kwa Yesu Kristo. Wakati Yesu atakuja, atanyakua wale ambao wanatembea katika utakatifu. Kwa hiyo anatuambia tuweke kando chochote kile ambacho kitatuzuia katika kukimbia kwetu. Iwe ni tamaa, uweke kando. Iwe ni usherati, uweke kando. Iwe ni uzinzi, uweke kando. Kwa sababu unapojaribu kukimbia, uzinzi na kuvuta nyuma, usherati na kuvuta nyuma, uchafu na kuvuta nyuma. So anasema tuweke kando. Ndio maana anasema kwamba kwa sababu tulifufuliwa na Yesu Kristo, we were raised by Jesus Christ. We don't have to go back to these things that are pulling us down. Bwana Yesu asifiwe. Anasema that Paul was forecasting our Christian, practical Christian living. That practical Christian living, a good Christian who knows God, a good Christian who understands who God is, yule ambaye aliokoka cha ukweli. Unapotoka katika dhambi, haurudi katika dhambi. Unasimama kwenye njia na unaenda. Na ndio maana unapoangalia kule nje, tuna watu ndio wako kwenye ndoa kule nje, lakini hawajatosheka na ndoa. Wangali wanashiriki katika usherati, wangali wanashiriki katika uzinzi, kwa sababu yule roho ambaye walimpokea si roho kutoka kwa Mungu, bali ni maroho kutoka kule nje ambazo zinawafanya wabaki katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So he says, he showed that practical Christian living is built on foundation of theological truth. Practical Christian living is built on a strong theological truth. What is the truth? The truth is the word of God. When you need to have a good foundation for your life, a practical one, you have to build your life on the word of God. Being rooted and established in the word of God. Paul says this in the book of Ephesians, if I'm not wrong, that being established, I'm established. When temptations comes, I'm not going to be swayed by the temptation, but I'm going to stand firm and see God. I'm going to overcome them. And that's why he tells these people that it is the right time for you to flee away from these things and stick to the word of God for a good foundation to be seen in your life. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uwe umepandwa thabiti katika neno la Mungu, mpaka katika Ukristo wako, mpaka uwe umepandwa katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Just go Colossians chapter 2, the last part of it. Anasema nini? These rules may seem, wacha nianzie tu. You died with Christ and you are made free.
From the powers that influence this world. So why do you act as if you still belong to the world? Anawauliza. Mbona unafanya kama mtu yule bado angali katika dunia? You mean, why do you follow rules like this? Don't eat this. Kuna watu wanasema mimi sikuli hii. Nikikula hii tumbo itaniuma kwa sababu ya imani. Nasema, why do you follow these rules like don't eat this, don't test that, don't touch that? These rules are talking about earthly things that are gone after they are used. They are only human commands and teaching. These rules may seem to be wise and part of a made-up religion in which people pretend to be humble. Look at this. People will pretend to be humble. Wanajifanya wao ni wanyenyekevu. Wanapokuja kwa kanisa wamenyenyekea. Wanapokuja kuimba mbele yenu wamenyenyekea. Lakini unapowafuata ni dini imewafunga. Kwa hiyo alikuwa anawakataza wasikae katika dini. Na ndio maana anapofungua, he says, let me finish then I go and preach for you. Anasema hivi. The Bible says this. These rules may seem to be wise and part of made up of a religion. Ni vitu vile ambavyo watu walikaa chini wakacraft. Kwa mfano, mpaka ukuje kwa kanisa kama umefunga kitambaa, umekaza kabisa. Uvae nguo refu kabisa. Ukiomba uwe umekauka kabisa. Ndio Roho Mtakatifu aingie. The Bible says this way. These rules may seem to be wise and part of a made-up religion in which people pretend to be humble and they punish their bodies. Where you will find another religion. Where I'm working, there was one woman came to the office. Na alipokuja kwa ofisi akasema, sisi wanawake dini yetu inatukubalisha hatuwezi kusalimia wanaume. Hatuvai viatu na hatuogi. That is a religion. So tukamsabu venye alitaka. Kwa sababu alitukataza hawasalimiani wanaume. Akikuja mahali huko mpaka atembee na magoti ndio akufikie. Na hamtasalimiana. Ukiangalia huko miguu zimepasuka pasuka, unaweza ficha kobole kale kadogo ndani. But anasema ameokoka. So ndio maana Paulo anasema these are some of the things that people go to somewhere and they craft it. So they bind these particular people. You cannot pray, you cannot praise, you cannot bring people to the church. Why? Because we see people who is walking, a man or a boy who is walking with dreadlocks, huyo hajaokoka, huyo hamtambui Mungu. Anapokuja kwa kanisa, sisi kama wazee tunamuita tumkalishe chini, tumwambie bwana, wewe umeshuka marasta. Marasta ni mungiki, marasta ni watu wanakunywa bangi, marasta ni watu wanakaa hivi. So he was writing to tell these people some religions was killing the true Christianity that God brought to our life. Tuko na wengi ambao wamenyoa nywele, wametengeneza vizuri, lakini they are hypocrites. They will come to the church, they will sing choir, they will sing praise and worship, but after night wanaenda kufanya prostitution. But they are in the church. Wanavaa vizuri, wanatengeneza nywele vizuri, au wako smart, wamejipaka vizuri, lakini ikifika jioni ukienda kwa street Kakamega kula Maleba, utampata amesimama kula na ngoja kivuto, ako pale anategea uchumi. So he was writing to warn these people that there was no need for this religion that is binding you not to know the true Savior. Because the true Savior is when you are saved, you get out of it the way Pastor amesema, hautembei katika dhambi, bali wewe ni mtu ambaye umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Wacha nisiingie sana, mtaniambia saa imeisha. The Bible says this. Now, closing of chapter number 2 leads us to the opening verse of chapter 3. Ukisoma vizuri utaelewa chenye inamaanisha. Venye anafunga chapter 2 ndio inatupeleka tujue chapter 3 inafunguliwa namna gani. Hapa alikuwa anawakataza tusikwame katika mila na desturi.
ambazo zinatuzuia tukose kumjua Mungu. Now in verse chapter 3 anasema you are raised from dead with Christ. So live for what is in heaven where Christ is sitting. Kwa sababu ulifufuliwa kutoka kwa wafu, kutoka kwa dhambi. Anasema hivyo sasa uishi ukilitazama vitu vile ambavyo viko kule juu ambavyo vinakuja, ya kwamba kama mimi ni mtoto wa kisichana sitatoka kwenda kuhanyahanya huko nje natafuta wa kunioa. Ndio nitafanya hivyo kwa sababu ya hatua yangu ya imani, lakini nafanya nikijua ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, nimeokoka, natazamia kule juu. God's time will always be the best. Praise God. Anasema because we are raised from the dead with Christ, so live for what is in heaven where Christ is sitting at the right hand of God. After Jesus was resurrected, he did not stay in the tombs. Wakati Yesu alifufuka, hakukaa pale kwa makaburi anangoja. Alifufuka na kwenda. Inamaanisha nini? Wakati umeokoka pia wewe, haufai uokoke na bado unakunywa pombe. Haifai uokoke na bado unavuta bangi. Haifai uokoke na bado wewe ni msherati. Haifai uokoke na bado wewe ni mzinzi. Haifai uokoke na bado wewe uko na mpango wa kando. That is against Christianity that God is looking for. God is looking at your true Christianity, where you are saved, you look upon the earth. Where is your help coming from? Utainua macho yako pale juu, ni wapi msaada wako unatokea? Hauangalii pale chini ambapo vitu vya dunia viko. So alikuwa anawakataza kwa sababu wewe umeokoka, haifai urudi uangalie. Some of us here we are teenagers. But what is happening? Skati haiwezi kapita mbele yako. Lakini ikifika Sunday, wewe unataka ukuje uimbe. You want to praise God. You are doing this because maybe pastor called you. Akakwambia unajua ni saa ya ibada. Kwanza vijana tunapenda tubembelezwe sana. Ati kuja tu, kuja tu tupigie keyboard, kuja tu, kuja. Kuja, Mungu atakubariki, Mungu atakubariki. That is not salvation. A true salvation, you go. The Holy Spirit leads you to what you are supposed to be doing. You're not waiting for somebody to push you. You won't wait for pastor to say that kesho ni mkutano wa vijana. Kwa hivyo vijana mnakuja saa 5, saa 6 ndio mnajivuruta mnakuja. Pastor amekaa hapa, amekaa, amekaa, amengoja. No boy, no goat, no girl is coming to the church. Wamama wamekuja wamechukua juu kusema, tutapata wapi nafasi sisi kama vijana? Tutapata wapi nafasi ya kwenda kufanya hivi? Tutafanyia wapi? It can't happen unless we get out of the sleep. Ndio maana anasema let us raise our eyes, kwa sababu tulifufuliwa kutoka kwa dhambi. Haifai tukae pale. Ndio maana Yesu sikia, when Jesus was resurrected from the dead, he did not stay at the tomb waiting for people to come and see him. Hakukaa pale anangoja. Lakini angalia sisi tunapookoka, wewe umeokoka lakini mabeste wako wale wanatembea kwa dhambi, wale wanavuta bangi, wale washerati, wale wezi, ndio mabeste wako wamekwamilia. Jesus did not stay at the tomb. He resurrected and went. So he says we don't have to be there. We don't have to remain in that particular category because God alitutoa kwa hiyo dhambi. Unapookoka tuna tabia zile. God has designed for you something bigger. Ndio maana nimekwambia, amesema akili yetu inapounganika na ya mbinguni, chochote kile ambacho utaomba utakipata katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. And cleanliness, it is misuse of sex. Some of us, we go to an extent of misusing sex. Uko hapa, kesho uko hapa, kesho uko pale, kesho uko pale, kesho uko hapa. Nobody, when your mother tries to ask, when your father tries to ask, when your pastor tries to ask, anasema hii ni maisha yangu, wacha mimi nijienjoy. And most of us hata kwa madhabahu hautapata ikisemwa, hautapata mkiambiwa, because wanaogopa nikikwambia utatoroka. So afadhali nikwambie ukae ukijua ya kwamba ninaposhiriki katika uzinzi, ufalme wa mbinguni siuoni. Ukae ukijua hivyo ya kwamba ninaposhiriki katika uzinzi, sex when I'm not married, I'm sinning against God and my body, the body that God is saying in. So I Uncleanness, nimekuambia, covetousness, it is destructive. It destroys you. It is an idolatry. Sin against others. You are sinning against others. It's a self-destructive for those who are for this wrong conception. Every good man seeks his happiness in God. If you want to be happy, you have to seek your relationship with God. Ndio maana nimekuambia Psalms 1. Anasema, blessed is the man who does not walk in the counsel of ungodly, nor does he associate with the sinners, but he meditates in the law. Which law was David saying in Psalms 1? The law of God, the book, the Bible. You meditate on it day and night. And when you are a good meditator, God will open it for you. He gives you what you are looking for because you meditated. When you read a scripture, you meditate on that particular scripture. You look at that particular scripture and you believe that there is God who is speaking to me. The things mentioned in this part of the way the world lives. Hivyo ndo dunia inakaa. How many people here tutasema tunakuja kwa kanisa? Imagine tunakuja kwa kanisa, lakini ingia tu kwa simu yako tu hapo mahali penye umekaa. How many dirty literatures do you contain in that phone? How many dirty words do you contain in that phone? Be it pornographic literatures umejaza. Pale kwa keja yako vitu gani umeweka kwa hiyo nyumba yako ambavyo vinaonyesha wewe ni mtoto wa shetani? Anasema mpaka tutoke kwa hivi vitu. We have to run away from them because when you look at what is happening, there is a lot of things that are happening in the world. Yaani vitu vinatendeka ni vitu vya kiajabu. Homosexuality imejaa kila mahali. When you walk around you find the boys, they are there. Wengine tunaingia tunakuwa tu hooked up na hizo kale ka culture na hatujui. Unajipata wewe pia ulitoboa masikio ukaweka earrings ndani, na earrings zenye unaweka hatujui ni mkono gani unatoboa. When you go to next side unatoboa. Ukipatana na wao homosexuals wanakuhook up, wanakuchukua, they take you to sea. Unafanya dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile mienendo ambayo tunatembea ndani. Watasema I don't want to have expenses. So kwa sababu sitaki expenses, nioe mwanaume mwenzangu. So what is happening? That is what Paul is addressing. And if you look at this, most of these things zimetuingiza mpaka kwa cultic religions. Tuna participate kwa cultic religions. Cultic kwa njia gani? Unaenda unajiingiza kwa group mahali, hiyo group una register, unapatikana uko pale ndani. Haya, wanakuambia code of conduct yetu yenye hao watu walikuwa wanaambiwa code of conduct. Kila mtu mpaka utoboe masikio, kila mtu mpaka utoboe kitovu, kila mtu mpaka uwekewe kitatu. So this is our identification. You are not far away from these people who believed in circumcision. That when you are not circumcised, then you don't belong to God. You belong to who? To people who you are not in that particular religion. But God came to everybody. Be it you are circumcised, be it you are not circumcised. God came to us all. Ya kwamba tukaweze kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kwetu sisi wote. Na kwa sababu alikuja kwetu sisi wote, yafaa tumpende huyu Mungu. Wewe uko tu hapo na akili yako mzuri. You know your friend is a homosexual, lakini ni beshte yako. Ndio maana nimekuambia you have to run away from this person. Unajua tu kawaida huyu mtu kweli anafanya dhambi, lakini huyo ndio umeweka kwa mwili wako tu kabisa. Huyo ndio beshte yako, ndio mnatembea nao. Afadhali nitoe hawa marafiki waende kule nje, nibakishe utakatifu wangu, kwa sababu namtazamia Mungu ambaye ameniandalia makuu. Kwa sababu namtazamia Mungu ambaye ameniandalia makuu, basi nitaweka macho yangu pale juu. Ndio maana anasema katika Zaburi 121, nitainua macho yangu nitazame pale mlimani, ni wapi msaada unatoka? Msaada wako huu katika Bwana ambaye anaishi mbinguni. Unapomtazama utatembea kwa utakatifu. Unapomtazama My friends, kazi yetu itakuwa rahisi sana. Makanisa tutakomboa kule watu nje. Most people, they don't want to believe. I was watching another clip where a man goes to a pastor. Anasema kwa sababu mimi nimeishiwa na nguvu za kiume, this pastor can give me. They are doing it in church. Ndio maana nimekuambia sio wote wanaoingia kwa kanisa wameokoka. We need to see your salvation by the way you live, by your conduct. Na those churches ndio sisi vijana tunapenda kwenda ndani huko. Kwa sababu gani? Midundo zinaanguka huko. Keyboard wakifanya tu, unasikia ni kama Roho Mtakatifu anashuka tu mwenyewe. Sasa unajiuliza nitaenda kwa kanisa ya wasu kufanya nini huko kwenye ngoma iko? Nitaenda kurukaruka kwa hiyo ngoma, kitambo wapige ngoma, mwenye anapiga hajui. Wale wa mama wako pale warukiruke, nitaenda kufanya nini kwa hiyo ngoma? But when you go there, they teach false religion. And you leave the right one here. Ambapo hutaki uambiwe. Most of the teenagers, young people, youth, mtu hataki kuambiwa. Unaona huyu ni maadhe, huyu hata ataniambia nini, alizeeka huyu kitambo. Huyu hata hakuenda form 1. So you don't even respect that mother. Unaona huyu ni bure, huyu yani uko mbele sana. But look, compare the age ya huyu mama ameishi. Compare the kind of life, way of life they used to live. Wakati wengi wetu hapa hata hiyo ndoa unakimbilia. Ukishafika ndani unarudi unasema wacha tu niende nijaribu. Nirudi, unarudi nyumbani. When you are going home unapelekea mamako mtoto aanze kulea. Na alikulea wewe. When your mother start again breastfeeding the baby, wewe ukienda kuhustle kule nje. Why? Tuliangalia vitu vya dunia. Nataka tu usimame mahali